Wa matawi na wanachama wao.
Mtazamaji wetu wa Hotbiz TV, nikukaribishe hapa katika tawi la Yanga kwa Mbiku Festival Classic ambako unafanyika mkutano wa wanamatawi kanda ya Temeke.
Hatuna cha kufanya, viongozi wanaona. Tumetangaza mkutano saa 5, sasa hivi ni saa 6 kamili.
Mkutano huu unafanyika kanda ya Temeke hapa katika tawi la Kwambiku Festival Classic ambako mkutano huo unahudhuriwa na mratibu wa matawi ya Yanga Dar es Salaam.
Tunaenda kuanza mkutano wetu. Tuendelee kusubiri, inawezekana ni jambo baadaye, lakini inasikitisha sana.
Kwa hiyo ataongoza mkutano huu na kuendelea kuongoza na kuhabarisha yale ambayo nini wanazungumza wananchi, nini wanazungumza Dar es Salaam Young Africans.
Lakini nichukue fursa hii kumkaribisha mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa mkoa, viongozi mbalimbali, idara za wanachama, matawi na wanachama, viongozi wangu wa kanda ya Temeke, waratibu wenzangu, wasaidizi, nimemwona mmoja dada yangu Shea, mwingine hajafika, viongozi mbalimbali kutoka kanda za Ilala, Kinondoni, nimemwona ndugu yangu mzee wangu hapo, lakini pia wageni waalikwa, viongozi wa matawi, ndugu zetu idara ya benki.
Basi tunakuomba mtazamaji wetu uendelee kubaki na sisi hapa ili kusudi uweze kuyajua mengi, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Utakuwa nami mtangazaji wako bora kabisa Joseph Moiko Junior, lakini nyuma ya kamera pia utakuwa na Chris ambaye yeye atanifanya mimi na wenzangu pia tuweze kung'ara kupitia yeye ambaye yuko nyuma ya kamera. Asante, tukukaribisha sana ili uweze kupata vipindi vilivyo bora, kwa kuwa vipindi vilivyo bora vinapatikana ndani ya Hotbiz TV peke yake. Karibu.
Nimekuwa na wasiwasi kwamba inawezekana taarifa tunazotoa klabuni hamwafikishii wanachama wenu. Matawi hamfanyi vikao na wanachama wenu matawini kwenu. Kwa taarifa ikitoka makao makuu ikija kwa kiongozi wa tawi haifiki kwa wanachama. Nikaona bora tukutane na wanachama wenyewe watueleze changamoto wanazozipata kwenye matawi yao ni nini. Mzinga nini? Wakali wa Mzinga. Wakali wa Mzinga mpo eh? Hongereni sana. Hawa jamani tawi jipya, wana changamoto nyingi za migogoro kwenye matawi yao jirani, lakini angalia wanavyojitoa. Mbagala Center mpo? Chamazi Center, Chamazi Center. Hawa nao sio wakongwe, lakini ni matawi ambayo yameitikia vizuri. Bila kuwa na hawa Chamazi Center na Mzinga, tungezidi kuwa wachache zaidi. Kwambiku mpo hapa? Kwambiku simameni. Tawi la Kwambiku. Ni tawi wenyeji.
Na mtazamaji wa Hotbiz TV, tuko hapa kwa Mbiku Festival Classic kwenye tawi hili la Yanga ambako unafanyika mkutano mkuu wa kanda ya Temeke.
Mwenyekiti ni nani apewe kazi hiyo hiyo wa kuweza kuona kwamba ikitakapokea shilingi 24,000 kwa namna ipi ili iweze kusaidia ada za wanachama.
Leo hii tuko na mratibu ambaye atakwenda kutueleza masuala mbalimbali ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuhusiana na mkoa wa Dar es Salaam.
Katika hilo kila mmoja anajua, ashajua kwamba ni kiwango gani ama ni ulipaji gani ambao wanachama wapelekea. Ni zaidi ya 5,000 katika ile 6,000 ambao kila mmoja wilaya na wilaya.
Yeye atajitambulisha ni nani, lakini pia anashughulika na nini. Mzee wangu, habari za saizi?
Salama salama, habari za kwako?
Kwema. Watazamaji wetu natamani kujua wewe ni nani na unahusikaje ndani ya Dar es Salaam Young Africans?
Temeke yenye matawi 91, jumla ya wanachama ni 5,847.
Mimi kwa jina naitwa Shabani Omari Mgonja, ndiye mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam.
Waliolipa kwenye 5,000 ni wanachama 959 na wale ambao hawajalipa ni 4,888.
Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba matawi ya Yanga yanakuwa hai na wanachama wanalipa ada, wanafanya kila majukumu ambayo wanapewa na uongozi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi ni mwakilishi wa uongozi wa Yanga kwenye matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam.
4,888 hao watu hawajalipa.
Hali ya uhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans kwenye ulipaji wa ada kwa wanachama ikoje kwa upande wako, hususan kwa mkoa huu wa Dar es Salaam?
NBC wako pale, wametoa ujumbe mzuri sana meneja wa kanda ya Mbagala, unataka kufungua account, nenda pale.
Mpaka sasa hivi tuna mwezi wa tatu ambao ndio kikatiba ndio tunaruhusiwa baada ya mwezi wa 7 tarehe 1.
Unataka kuisha ada, kadi kwa haraka. Hapo hapa sisi tunafanya kwa upande wa makao makuu, lakini pia ukienda hapo NBC utapata huduma.
Tuna mwezi wa tatu sasa hivi ambao ni wa 7, wa 8 na huu wa 9. Lakini hali ya ulipaji ada wa mkoa wa Dar es Salaam kusema kweli bado sio nzuri, sio nzuri, na ndio maana nimeamua kuja kwa wanachama kuongea nao kujua changamoto ni nini, tatizo ni nini, kwamba kwa nini hawalipi ada.
Ameeleza faida za kadi zake ambazo kimsingi nadhani nilikuwa naongea hapa na kiongozi wangu mwenzangu hapa. Kwanza niwapongeze NBC.
Kwa ulipaji wa ada umepungua kidogo na tunaendelea kuhamasisha kwa sababu mpaka tarehe 31 Desemba ni mwisho wa watu kulipa ada.
Kuna kitu nimeongezewa, mimi nimewapokea, nimewakaribisha, lakini kuna kitu nilikuwa sijakijua kwenye kadi zenu.
Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha wanachama wa Yanga kwamba kwa sasa hivi bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanajua thamani yao na umuhimu wa kulipa ada.
Si tu kwamba ni kadi ya benki lakini pia wamecollaborate na N-card kama kadi za Yanga, kwamba pia unaweza ukaitumia kadi ya NBC, ATM ya NBC kukata tiketi.
Kwa ndio kazi yetu kubwa kama viongozi wa matawi kuhakikisha tunaongea na wanachama wetu, tuwaeleze wajibu wao, lakini pia umuhimu wa wao kulipa ada zao.
Si kila benki ina access, naomba muende na hiyo.
Dar es Salaam Young Africans ni sehemu ya mafanikio makubwa sana, lakini ukiacha mafanikio ambayo mnayapata sasa hivi, mmekuwa na hamasa nyingi sana, na mbali na hizo hamasa, wanachama wanaonekana kama ni wagumu sana kwenye swala la ulipaji wa ada.
Si kila benki ina access ya kuweza kukata kadi tiketi ya wanachama.
Unafikiri nini kifanyike au mtumie mbinu gani nje ya hamasa ili kusudi muweze kufanikiwa kupata ada kwa wakati?
Yanga wewe, hao ndio wadhamini wenyewe wa Kwambiku, tena kidogo.
Kwanza ni elimu.
Kwa hiyo nadhani wanachama wenzetu, wenzangu wa Yanga, hiki kitu ni kizuri sana,
Wanachama waelewe kwamba tumetoka kwenye mfumo wa kizamani wa mtu kutolipa ada kungoja mpaka uchaguzi, lakini sasa hivi tumeingia kwenye mfumo mpya ambao mfumo huu unatufanya kwamba tulipe ada, na ndio maana tunasema kwamba ili uwe mwanachama wa Yanga lazima ulipe ada, na ndio maana tumesema kwamba mwaka huu tutaendelea kuzingatia katiba inavyotuelekeza, na sasa hivi kuanzia sasa hivi Mpaka Desemba kama mtu hajalipa ada yake amekosa sifa ya kuwa mwanachama wa Yanga.
na Clifford Mgora ambaye kimsingi ndo kama coordinator kwa klabu ya Yanga na mabenki, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sijawahi kusikia kesi hata moja ya NBC,
Sasa hatupendi tufike huko. Kwa hiyo tunataka tuwape elimu wanachama wetu, na ndio maana tunazunguka kila eneo ili kuwaelimisha nini umuhimu wao na faida yao ya kulipa ada nini.
hata siku moja. Nyinyi mashahidi, kama mliwahi kuleta kesi juu ya benki ya NBC na mshirika mwingine pasina kabisa kumnyima haki yake, NMB mnafanya kazi kulingana na MOU ya taasisi zingine.
Tumekubali kuwa kwenye mfumo huu, mfumo unaotegemea wanachama. Kwa mfumo wetu hautegemei mtu mmoja, mfumo wetu unategemea wanachama. Kwa hiyo tunahitaji wanachama walipe 24,000 zao ili klabu ijiendeshe. Kwa mwanachama ajue kabisa 24,000 yake ndio inayoendesha klabu.
Mwanachama anakuja anahudumiwa on time, hela yenu inaonekana hapo hapo kwenye system yetu, usajili mpaka membership ID inaonekana, kitu ambacho kimekuwa ni kilio kwa moja ya washirika wetu ambayo tumeongea nao atakuja pia.
Juzi Ally Kamwe alieleza, ama mwanasheria alieleza kwamba pesa aliyolipwa Kagoma kule ni ada ya wanachama. Milioni 60 iliyolipwa kule Singida, milioni 60 ni ada ya wanachama. Kwa mwanachama ile kwamba hela yake 24,000 yake ndio inawasajili wachezaji hawa, 24,000 ndio inawalea wachezaji hawa, 24,000 yake ndio inasababisha timu iko Ethiopia leo.
Tumelia, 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 lakini imefika wakati sasa tumeshindwa hata kuendelea kukubembeleza, tukaenda na walio tayari, wakishindwa na wao watakuja hapa, tunamalizana.
Kwa hiyo kila mwanachama aelewe nini wajibu wake na nini faida yake kwa mwanachama na kulipa ada yake. Kwa elimu kubwa, elimu ndio inatakiwa kwa wanachama wetu. Tutaendelea kuwaelimisha ili waelewe umuhimu wao kulipa ada, lakini naamini tutafika vizuri tu.
Kwa baada ya kusema hayo, nina mengi sana ya kuongea, lakini tayari saa 9.
Leo tunajua Dar es Salaam Africans wako Ethiopia kwenye mchezo dhidi ya CBE, Ethiopia Commercial Bank.
Muda uliopo kuwa sio rafiki. Nimeambiwa hapa chakula kinapatikana hapa samani, dakika moja.
Wananchi na wanachama wategemee nini kutoka kwa wachezaji au kutoka kwenye timu ya Dar es Salaam Africans baada ya mchezo huo?
Chakula kinapatikana pale, kuna ugali, kuna ubwabwa, bei rafiki tu, ugali shilingi 1000, ubwabwa 1500.
Kama mkoa, kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam tumejiandaa vizuri.
Ni hayo tu, kwa sababu hawa ni wadhamini wetu wa Tambiku First Class.
Timu iko Ethiopia kama nilivyosema, tuna mechi za 9 hii, kwa hiyo tunategemea kule Ethiopia tunakwenda kufanya vizuri, na tukija hapa tunakwenda Zanzibar kula urojo na kupita makundi tu, lakini kazi kubwa tunamaliza leo Ethiopia.
Haya, karibu sana. Yanga wewe,
Vyombo mbalimbali ambavyo vya habari vinaripoti kuwa mechi ya Zanzibar uwanja wa Zanzibar umefungiwa na mechi itakuwa Tanzania.
mbona mmepoa sana? Au mnasubiri nini muonyeshe changamke?
Nyinyi wenyewe watu wanataka kusikia kutoka kwenu, hili likoje?
Maana Yanga bwana, baada ya mechi ndio huwa tunakuwa na furaha, ila kabla ya hapo huwa tunakuwa kama wanyonge, wakati tunajua kabisa matokeo ambayo tunaenda kuyapata tuna tayari tunafahamu.
Uwanja wa Zanzibar uko vizuri na uwanja wa Zanzibar uko vizuri na haujafungiwa, na CAF wenyewe ndio wametoa baraka kwamba Yanga wakacheza Zanzibar. Kwa hiyo hilo halina tatizo, kwa waamini maelezo ya viongozi. Na leo hii Ally Kamwe yuko Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya kila aliwezalo.
Naomba nijitambulishe kwa wale ambao hawanifahamu.
Timu inakwenda tarehe 21 pale Zanzibar na tunakwenda kucheza mechi Zanzibar.
Mimi naitwa Clifford Mjora, ni afisa matawi na wanachama,
Kuna sakata la Yusuf Kagoma, nyinyi kama klabu na msemaji na wanasheria wa Yanga alisema kwamba kilichotumika ni ada za wanachama kumsajili Yusuf Kagoma.
lakini niko hapa leo kwenye mkutano huu kuwakilisha mkurugenzi wa wanachama, masoko na wanachama ambaye yuko safarini Pemba.
Je, nyinyi kama uongozi wa mkoa, hili kwenu likoje kwenye sakata la Yusuf Kagoma?
Tuna tukio ambalo tunalifanya pale Pemba, na nadhani kama mnafuatilia mitandao yetu ya kijamii mtakuwa mnaona kwamba leo tuna mkutano wetu tunalifanya pale Pemba.
Je, mchezaji arudishwe ama ni hatua gani ambayo mnaona ni sahihi ikichukuliwa wanachama watakuwa wameridhika kutokana na kilichotumika ni cha kwao?
Kwa hiyo jana aliondoka na akaniomba niwakilishe taasisi katika mkutano huu, lakini nimekuwa nikiambatana pia na mratibu wangu wa mkoa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na kile ambacho wanachama wengi hawakijui kwa ajili ya ulipaji ada.
Kwanza niwapongeze viongozi wetu kwa hatua walizozichukua, lakini pia nimpongeze mwanasheria mkuu kwa ajili ya kufuatiliaji wa swala hili. Niombe wanachama wa Yanga, hebu tusikilize na tufuate yale ambayo yanaelezwa na viongozi wa Yanga. Klabu ishatoa taarifa zake kupitia mwanasheria wetu mkuu. Hakuna sababu nyingine ya kuanza kutoa comment nyingine ambazo hazina faida.
Imekuwa ni afisa ambayo kama ambavyo wanasema inashughulikia changamoto za migogoro mingi, na migogoro mingi iko katika ulipaji wa ada.
Tuamini kwamba klabu ya Yanga iko vizuri na iko makini, na Yusuf Kagoma haki itatendeka, kwa sababu swali liko kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Ninashukuru
Tuwaachie wafanye kazi yao, naamini haki itatendeka.
kuwa na washirika wetu NBC, na kama ambavyo inaonekana umelipa kwenye
Wanachama wa Yanga wawe wapole, watulivu, haki itatendeka na mwenye haki atapewa.
Kutokana na katiba yetu, ujue wanachama tuna 51% ya kuimiliki klabu na mwekezaji ni 49.
mfumo wa sikioni, utakuja kesho pale kulalamika kwangu, tutaanza kufuatilia mpaka tuje kugundua tatizo lako limepita miezi. Sasa hatutaki hizo changamoto.
Kwa hiyo 51 sisi ndo wenyewe haswa wenye timu yetu.
Mwaka jana tumezipokea nyingi sana, lakini kama alivyosema mratibu kwamba hatutaki tukitoka hapa sasa hivi tusikie kuna changamoto.
Kwa hiyo kama ni timu yetu ni lazima tutoe ile pesa ili ifanye majukumu ya klabu. Klabu ina mambo mengi.
Ndio maana mimi kakaangu Mwinyi aliponiambia kwamba nimewaalika NBC, nilimwambia it's well and good, kwa sababu najua kazi wanaifanya.
Klabu inahitaji kulipa mishahara kwa ajili ya haki zao. Klabu yani haina haja ya kuongea marefu sana, lakini mahitaji ya pesa ni mengi sana kwa klabu.
Sina changamoto yoyote ambayo iko kwenye faili langu lolote kwa sasa na NBC.
Na kwa kuwa sisi tuna 51% ndo tunatakiwa ni tuitafute ile 51% tuiweke pale Yanga ifanye kazi za Yanga.
Kwa kama sina changamoto nao, maana yake naamini kazi yao wanaoifanya ni njema. Wanakupa kadi hapo hapo, wanakupa umelipia hapo na mkopo wao, bili likiingia hapo unasoma hapo hapo.
Kwa hiyo jukumu kubwa ni kutoa pesa, kwa sababu starehe ni gharama, ni sawa sawa mfano hai na mwanao shule.
Kwa hiyo sina tatizo nao kabisa.
Wewe kama ukiwa baba au ukiwa mama, kama utoi hela kwenda kumlipia ada mwanao, anategemea ataipata vipi elimu?
Ila kuna baadhi ya taasisi nina matatizo nao kwa sababu ya ujanja ujanja.
Hawezi kuipata elimu.
Nimewaeleza kwamba bwana, ili wasiwaletee ujanja ujanja.
Kwa kama unavyoona kwa sisi Yanga tunatakiwa tutoe hela mifukoni ili tupeleke Yanga ili iweze kufanya maendeleo ya klabu.
Zimesoma takwimu hapa na mwenzangu,
Hilo ndo kubwa zaidi, na nilipo kikatiba kwamba tunatakiwa tutoe pesa.
jumla ya watu 5369 kutoka Temeke na Kigamboni hawajalipa ada.
Na ndio maana inafika wakati usipoweza kutoa 24,000 unakuja kuwa si mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo pesa ina mambo mengi sana, na sisi ndio wenye kuitoa ile pesa.
Nini maana yake? Maana yake kuna milioni 134.3 mmezishikilia nyie wanachama wa Temeke na Kigamboni.
Tusitegemee mdhamini. Kesho, kesho kutwa mdhamini naye mwanadamu anakuweza kutoka. Akishatoka tunabaki sisi. Sasa je, mdhamini akitoka ina maana Yanga isiendelee?
Naona leo tunacheza Ethiopia
Hapana. Ndio maana katiba yetu ikatuwekea sisi ndio tu wenye jukumu kubwa sana la kutoa pesa kwa ajili kuipeleka timu yetu katika nchi ya ahadi.
ili kuipeleka timu kwenye mechi ya kimataifa kama ile, mechi moja tu, hakuna ajali ya maskini bwana, wewe wewe mwanachama wa Yanga.
Sawa, la mwisho, Dar es Salaam Africans leo wako Ethiopia wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Ethiopia Commercial Bank CBE.
Hapana, tuongoze tuombeane.
Maandalizi ya kikosi nje ya uwanja yakoje na mnategemea nini kutoka kwenye timu yenu?
Ndio maana unaona nchi yetu zaidi ya watu milioni 30 lakini bado hatujafikia kuwa na wanachama milioni 30. Kwa maana wote wanachama.
Maandalizi yako mazuri mazuri sana, zaidi ya sana, na hakuna hata mmoja mwenye kutarajia kibaya pale anapokuwa amejiandaa apate kizuri.
Hapana, sisi ambao tumeamua kuwa wanachama basi tutimize ule wajibu kulingana na katiba yetu inavyosema.
Tunaamini kama kawaida yetu, kizuri ni matokeo, tutapata matokeo mazuri na upo uwezekano mkubwa mechi yenyewe ikamalizika kule kule kwao,
Ameelezea ukomo wa ulipaji wa ada mratibu tarehe 31 Disemba. Mwaka jana kidogo
Basi tusiwe na wasiwasi, tusubiri muda, muda utaongea.
Mwanachama kila tarehe 1 mwezi wa 7, tarehe 1 mwezi wa 7 ndio msimu wa kwanza wa ulipaji wa ada unaanza.
Katika mchezo wa leo mnakwenda kuwakosa nyota wenu wawili, Nixon Kibabage pamoja na Faridi Musa. Ni pengo kiasi gani kwenye mchezo wa leo na mkiwa away?
Hapa naomba naye pia tuelewane, maana palikuwa na mchanganyiko kidogo, watu wanashindwa kuelewa.
Ni pengo kwa kuwa tumewakosa ni wachezaji wetu, lakini kuwakosa wachezaji wetu wawili imetuumiza, lakini haitofanya tukose matokeo.
Mimi bwana nilijisajili Januari, anajua labda atalipa ada Januari. Hapana, ada yetu inakusanywa kwa mwaka, inakusanywa kwa mwaka kila tarehe 1 mwezi wa 7 wote.
Ndio maana tumesajili namba moja zaidi ya mtu mmoja kwa kuangalia haya. Sasa kama hili lilotokea, bado wapo wanaocover ile nafasi na matokeo yatakuwa mazuri.
Yaani mfano hapa sasa hivi tuna wanachama zaidi ya 100,000. Ikifika tarehe 1 mwezi wa 7 mwakani wote tunakuwa hatujalipa, yaani tarehe 30 ile inaisha ada zetu, tarehe
Yanga imeamua kucheza mpira safari tupate matokeo na tutapata matokeo insha Allah.
Asante. Neno moja kwa wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kama katibu wa mkoa kwao.
1 wote tunaanza kulipa wote. Kwa hiyo ieleweke hiyo kwamba inapofika tarehe 1 mwezi wa 7 kila mwana Yanga anatakiwa kulipa ada yake, lakini katiba imetupa pia wigo kwamba bwana, kuhakikisha bwana, ili uwe mwana Yanga kamili tunakupa miezi 6 ya kulipa ada.
Kikubwa zaidi tufate katiba inavyotaka. Katiba inataka kwanza tuwe na utulivu. Pili, kila mwanachama afate wajibu wake wa kulipa ada, tulipe ada. Na pia viongozi wa matawi tunasisitiza wafanye kazi kutokana na katiba inavyohitaji.
Ikifika Disemba katiba inaamua wewe unakuwa sio tena ni mwana Yanga.
Hatuhitaji kwa sasa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kiongozi mradi kiongozi jina, lakini anashindwa kufanya nafasi yake katika tawi lake.
Kamati tu ya utendaji inaidhinisha tu bwana, majina haya hawajalipa ada, tutawapelekea kutoka idara, majina haya hawajalipa ada, na kamati ya utendaji ikaidhinisha, ikaenda kuwa hao sio wana Yanga tena.
Tunawaomba sana wawe na utulivu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hizi changamoto zilizojitokeza tunaamini zitakuja kuisha. Na pia ili la leo ambalo niuliza la matokeo, matokeo yako mazuri na mpaka dakika 90 itakapofika tutafurahia matokeo.
Lakini katiba hiyo hiyo pia imesema wewe ambaye utakuwa umeondolewa kuwa mwanachama Januari, utakapotaka tena kujiunga kuwa
Matokeo yako mazuri.
Asante sana, mimi nikushukuru sana katibu wa mkoa na nikutakia kila la heri kwa maandalizi ya mchezo wa baadaye.
mwana Yanga, yaani cha kwanza ni kulipa fidia yako kwanza.
Asante sana na wewe nakushukuru kwa kuweza kufika katika jambo letu, na tunakukaribisha ufike na majambo mengine zaidi haya yanayohusiana na Yanga.
Sasa utaona namna gani ambavyo unakuwa na mzigo. Umekwepa kulipa ada miaka miwili, unadaiwa 48,000.
Asanteni sana.
Ukifika sawa,
Wako wa furaha ni goli 5. Ndio anakuwa na furaha, lakini tukishinda 2 goli 1 tunatokaga hatuna kama furaha yani.
matawi kama nilivyosema ni matawi mawili tu, Viva Yanga Temeke pamoja na hili tawi jipya la hao
Sawa, ushindi wa goli 5, lakini unatamani kocha aingie. Nataka nisikie kikosi chako cha leo ambacho kinakwenda kuanza kwenye mechi ya leo.
ndio angalau sasa mpaka juzi walikuwa 98 na leo nadhani na watu wao wawili kwa Hamisi watakuwa wametimia watu 100 hapa.
Kocha leo ni kile kile kongwe tu. Djigui Diarra, Baka atakuwepo pale, najua Jobu nani dogo mmoja huyu Jobu ana tatizo kidogo la macho.
Kwa hiyo ikiitishwa leo mkutano wa dharura wa Yanga, tutambue hao viongozi wengine wote hapa tuliopo hapa hatutaweza kuhudhuria.
Kwa hiyo pale dakika Baka Yao Kouassi kama kawaida atakuwepo kazini. Pale kati kama kawaida mzee mwenyewe wala atakuwepo, bila kumsahau mtoto wa Zanzibar aliyoipa taifa ushindi wa kishindo, au sio?
Ni haya mawili, yani Temeke nzima Kigamboni inawakilishwa na watu 10.
Chadraka kule pembeni atakuwepo leo.
Ikitokea mkutano wa dharura Temeke nzima na Kigamboni watu 10 kati ya watu 6,000 waliosajiliwa.
Pacome atakuwepo, Dube mzee wa kutabasamu bila kukosea. Pacome akimaliza mzigo Aziz Ki hamna anayekosea hapo.
Aibu hii ni aibu.
Neno moja kwa wananchi ambao wanatamani kusikia faraja kutoka kwenu nyinyi mlioko hapa mbele ya media.
Hebu SG na wewe hakikisha bwana umepandisha namba ya matawi yanayokidhi vigezo.
Wajiongeze na wao kuwa kama sisi ambao hawajafikia kwenye level hii.
Wanakidhi vipi vigezo?
Tuwe pamoja.
Ni kulipa ada na kusajili wanachama.
Yanga ni timu ya furaha. Hakuna anayechukia kwa Yanga sasa hivi. Hadi wenyewe upande wa pili wanatamani kwa Yanga, ila furaha hailazimishwi kwao.
Nimezungumzia mratibu kwamba tunakwenda kuliona tawi ambalo lilikuwa ni kongwe zaidi kwenu Yanga tunakwenda.
Yanga kama Yanga tunaendelea kuwa na furaha ya kutosha.
Kwa nini?
Na wao waongezeke, waje tuungane, tuwe na matawi bora na kadi, hadi waliopo kwenye klabu wajue kwamba mtaani kuna watu wanasupport timu yao.
Kuna ongezeko la wanachama wanaojisajili, wanachama pia waliopo pia wengi, wengine wanafariki, ulipaji wa ada umedorora, matokeo yake
Yeah.
Asante sana, nikutakia maandalizi mema ya mchezo hapo baadaye.
halipo katika hali ya kuwa tawi.
Asante sana, tuko pamoja.
Na niwaambie.
Asante.